Mheshimiwa Ali Salum Hamis atafuatiwa na Mheshimiwa Musa Rashid Ntimizi na Mheshimiwa Amina Nasro Makilagi na Mheshimiwa Almasi Maige wajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kunijalia kwa sehemu ya kutoa maoni katika bajeti hii ya mwisho ya bunge hili la 11. Mheshimiwa Spika, mimi kutokana na muda nataka nizungumzie jambo moja tu, na hili nataka nimshauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha ni jinsi gani ambavyo anaweza kulisaidia taifa. Mheshimiwa, nataka nitoe mfano tu kidogo. Ukiangalia kitabu cha Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, ameiomba serikali trilioni 4.7 kwa ajili ya kuiendesha wizara hii. Na ukiangalia kwenye mapitio baadhi ya mashirika ambayo yameizunguka wizara hii kiukweli hayafanyi vizuri, jambo ambalo mashirika haya yangeweza kuisaidia hii wizara na kuisaidia serikali, badala ya kuomba fedha za bajeti kutoka serikalini, yakawa haya mashirika yanajiendesha yenyewe. Tuchukue mfano Mheshimiwa Spika, shirika la simu la TTCL. Kwa kitabu hichi cha waziri mwaka jana walipewa makisio ya bilioni 196 makusanyo yao, lakini wameweza kukusanya bilioni 60 pekee na matumizi yao ni bilioni 66. Kwa hiyo ni zaidi ya zile fedha ambazo wao wamezikusanya. Na mwaka 2017 Mheshimiwa Spika, tulibadilisha sheria hapa kwa ajili ya kuyafanya shirika la posta na simu kwenda kibiashara, na tulishauri hapa kwamba hawataweza kuingia katika ushindani huu na makampuni haya binafsi kwa sababu mashirika haya yanategemea ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Spika, kama ingelikuwa TTCL imejielekeza katika ile adhma yake ya mwanzo kama shirika la taifa la simu, ambalo ukiangalia sasa hivi wateja wa simu za mkononi Tanzania ni karibuni milioni 38. Kwa hiyo kama ingelikuwa TTCL imekwenda kwenye dhamira yake ile ya awali kwamba taasisi za serikali, za binafsi pamoja na majumbani wakaweza kuwa na hizi landline kupitia TTCL ambazo kwanza ni security kwa ajili ya nchi, lakini pia TTCL ingeweza kukusanya mapato zaidi kuliko ni hivyo alivyoingia kwenye ushindani wa kibiashara na makampuni haya binafsi. Kwa mfano leo kama ingelikuwa TTCL kwa sababu ina mtandao Tanzania nzima, ingeweza kuwa na wateja milioni 10 tu katika Tanzania nzima, ambao wateja hawa wanalipa ile service fee yao ya mwezi shilingi 10,000. Basi Mheshimiwa Spika, TTCL ingekuwa na uwezo wa kukusanya bilioni 100 kwa mwezi. Na hasa ukizingatia telecommunication zote za nchi, Mheshimiwa Spika, unapopiga ndani ya nchi inakuwa ni free. Kwa hiyo mtu anapopiga simu kupiga nje ya mtandao ambao sisi TTCL ndio anatakiwa alipe. Nchi zote ukienda duniani inakuwa ni free kupiga simu hizi za ndani. Sasa leo ikiwa tunazungumzia watu milioni 10 ambao ungekuwa na simu za TTCL, yani ukizingatia maduka, taasisi za serikali, taasisi za binafsi pamoja na majumbani. Halafu ukizingatia TTCL ina mkongo wa taifa ambayo inaweza kupeleka kebo hii itakayokwenda kwenye kupeleka mawasiliano kwenye taasisi hizo mbalimbali, pia ina nafasi ya kuuza internet kupitia kebo hii hii ambayo wamepeleka aidha majumbani au kwenye maofisi, na kusababisha kwamba huduma za simu zikawa nafuu na ikaweza kujiendesha kimapato. Hasa ikiwa Mheshimiwa TTCL yenyewe baada ya kuanzisha utaratibu huu miaka mitano ina wateja milioni 20, inaweza kutengeneza trilioni 2.4 na ikaisaidia hii wizara. Na hapa tunazungumzia TTCL peke yake, hajazungumzia posta, hajazungumzia bandari, hajazungumzia viwanja vya ndege, hajazungumzia madini, hajazungumzia utalii. Sasa Mheshimiwa Mpango, naomba uliangalie hili ili kufanya review tena upya ya mashirika haya, kwa sababu ukizingatia leo hii yameweza kufanya biashara kwa 1% tu. Ukiangalia leo Vodacom wana asilimia 33, Tigo wana asilimia 27, Airtel wana asilimia 18, Halotel wamekuja juzi tu wana asilimia 10 ya market. Halafu Zantel wana asilimia 3, TTCL ni ya mwisho ni asilimia 1. Na kwenye hichi kitabu cha waziri ameandika kabisa changamoto ambazo wao wanakumbana nazo Ambacho inafanya kwamba hawawezi kwenda kwenye ushindani. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutisha mzigo serikali kuyaweka mashirika haya yakanafanya biashara ambayo hawawezi, kwa sababu huwezi kushindana na Tigo au Voda wewe ukitegemea pesa ya ruzuku kutoka serikalini halafu ukaweze kuifanya biashara hiyo ikawa na faida. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa ushauri huo nikushukuru kwa kunipa nafasi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Ali Salim Hamis.